Ala Sheikh Yusuf Diwani. Salamu alaikum mwamba.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kheri za masiku Sheikh.
Khairi bwana. Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Mbona tuonani Sheikh?
Utaonana wapi bwana? Njia zako sio sawa sawa na njia zangu bwana.
Bana Sheikh, sasa mimi nina jambo kuelekea Valentine Day, siku ya wapendanao.
Naam. Kuelekea?
Siku ya wapendanao. Yaani siku ya wapendanao, hiyo siku watoto wangu wote nawapiga vitu vyekundu, mimi mwenyewe nimejishoneshea yani nguo nyekundu. Yani siku hiyo tukiwa tunapita barabarani, yani tunataka tuwe tunameremeta nguo nyekundu tupo.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unajua haya ndio madhara ya vijana kama nyinyi kutojua nini maana ya Valentine. Valentine maana yake ni kasisi wa Kikristo, wa Kikatoliki. Kasisi huyu alihukumiwa kunyongwa katika tarehe 14 mwezi wa pili Februari huu. Lakini katika mazingira kama haya huyu bwana alikuwa anajitahidi sana kumlingania rais wa wakati huo wa yani al-Imperatoria, baada ya kuwa yeye alikuwa akiwashawishi sana wanajeshi wa Imperator ambaye si mwingine ni Carlo Duis, ambaye huyu alishawishi sana wale wanajeshi wake waweze kuoa, wakati yeye alikuwa amekataza wasioe katika mazingira kama yale. Na ndio ilivyo katika masala ya mapadiri, hawaoi ni katika mambo kama haya. Sasa baada ya hapo akakamatwa, akachinjwa, akauawa, kwa maana aliuawa kwa kunyongwa, akafililia mbali. Kuna kuwaje hapa na sikukuu ya wapendanao? Tunaona kama ni vituko hivi na vichekesho. Alafu cha kushangaza unasema nimeshanunua mavazi mekundu, mke wangu nimemnunulia nguo nyekundu, mimi mwenyewe nimenunua nguo nyekundu, siku hiyo tutakuwa tunang'aa kwa wekundu wekundu. Hivi unaelewa thakafatul masihia, yani tamaduni za Kikristo, unaelewa maana ya wekundu wekundu maana yake nini?
Unahitaji elimu hapo Sheikh.
Sasa mimi nikwambie kitu. Hii nyekundu nyekundu katika thakafa ya Kikristo maana yake inaonyesha adamu ni damu. Ukisikia damu maana yake mahala hapo sio salama. Lakini kadhalika inaonyesha ndani yake katika thakafa hiyo ya Kikristo rangi nyekundu maana yake alqital, ni mauaji. Lakini hiyo rangi nyekundu katika thakafa ya Kikristo maana yake ukitazama vizuri ni irtikabi dhunub, kufanya madhambi. Na ndio maana utaona wale wote asilimia 95.555 akawa ni mtu na mkewe, ni mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mtu na hawara yake. Maana yake wanatangaza kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba wao wako tayari kwenda motoni katika yale wanayoyafanya pale. Yaani wewe unahudhuria katika sehemu ambayo unajitangaza wewe katika umma na jamii, na unajitangaza kwa Mola aliyokuumba wewe kwamba wewe ni mzinifu hodari duniani. Huoni haya kwa Mola wako? Subhanallah, Allahu akbar. Alafu unasema Valentine, Valentine. Mtoto wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yuhibbu al-humara, shetani mara kadhaa hupenda sana haya mavazi mekundu mekundu haya, ili kuwashawishi watu kufanya uzinifu wa hali ya juu. Au wanaohudhuria pale ni mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mtu na hawara yake, mashoga ndio usiseme hapo, si mtihani. Na wewe unakwenda kukaa pale Valentine, mwanaume mzima na ndevu zako eti Valentine. Kweli ogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ujumbe uwafikishie vijana wenzako. Na huyo anaitwa sijui Zuchu, sijui Diamond, mawakala wa shetani hawa. Wafikishiwe ujumbe, wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue kabisa wanapokuwa katika hali ya namna hii kuna kitu huwa kinafanyika pale pia. Kuna zawadi huwa wanapeana, Yaani ile zawadi inakuwa sijui ni box ambayo linakuwa lina rangi nyekundu na vitu kama hivi. Sasa pale juu kuna picha ya mtu pamoja na mtoto ana upinde pamoja na mshale. Unaelewa ni nini ile?
Hapana.
Yule ni mungu wa Kiroma ambaye wanamuita ndio mungu wa mapenzi. Maana yake wewe ukishiriki katika Valentine, maana yake umemkufuru Mwenyezi Mungu na umefanya ushirikina. Sasa uko tayari kumshirikisha Mwenyezi Mungu wewe?
Hapana, hapana.
Nashangaa kwa Waislamu waliokuwa Waislamu kabisa wametoka katika mifupa ya wazazi Waislamu, eti jitu zima, janaume zima na mandevu yake, eti Valentine, Valentine. Wewe mwogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na unakuta binti wa Kiislamu, binti mwingine mama mtu mzima na akili zake timamu, eti na lenyewe limekaa Valentine, Valentine. Kupendana upendane siku moja. Achana na habari ya Valentine. Valentine ni uhuni mtupu. Valentine ni uzushi mtupu. Valentine ni ukafiri, na Valentine kadhalika ni ushirikina wa hali ya juu. Achana na habari za namna hii. Tuwaelimishe vijana, na wewe uwe ni mmoja katika watakaokwenda kuwapa ilmu vijana, waachane na habari ya Valentine.
Bwana Sheikh, mimi nikushukuru, nimeelewa na nitafikisha huko ujumbe kwa watu wengine.
Fikisha ujumbe bana kwa vijana huko, maana vijana ndio wengi wanaopotea katika masala haya.
Nitawafikishia. Basi shukrani Sheikh.
Inshallah.
Shukrani sana Sheikh.
Naam, fikisha ujumbe.